Single mother ambaye anaolewa na unaweza ukaishi naye bila pressure, bila stress, ni yule ambaye ama tajiri ya kwanza, ya pili ni yule ambaye mzazi mwenzie ameshatangulia mbele
Yeah. Yeah. Ni tajiri. Yeah.
Mbele ya
za haki.
Mbele za.
haki. Okay.
Yeah.
Unanielewa? Yaani unajua hili ni jimbo huru. Unajua ni tabia za kiume na hasa sisi wa Afrika.
Yeah.
Yaani una sehemu ukikita mizizi uwe wewe.
Yeah.
Yale mambo ya kuitwa hotelini jamani.
Ah ah.
Kuchukua ada.
Ah ah.
Yani tabia za kiume na hasa sisi wa Afrika ni kwamba hutaki kusikia mke wako akisikia akipewa maelekezo na kumtii mtu mwingine.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Unanielewa?
Yeah.
Kwa sababu yule ni mzazi mwenzie.
Yeah.
Hata kama hawana mahusiano, lakini kuna vitu lazima mtii, lazima wasikilizane.
Yeah.
So kwenye zile tabia za kiumeume za kimtaani, labda ni wanaume wakaliua.
Yeah.
Tunatamani kuwa na mwanamke ambaye anasikia sauti
Sauti moja.
Sauti moja.
Lakini kuna watu ambao wako hai ila mahusiano yamekufa kabisa.
moja tu.
Amna, yapo, ni kweli.
Wapo ambao mahusiano yamekufa kabisa.
Aidha pia wote wawe
Ni kweli.
I can tell you.
vizuri kiuchumi.
Sababu inakuwa sio watu wako vizuri, sababu inakuwa hivi.
Eh.
Watu wameachana, wameenda kwenye mahusiano mengine, yale mahusiano yao yako very strong.
Mm.
Yani ndo kama hivyo ninavyokuambia, wamekata mirija yote. Edo, kinachofanya watu waweze kurudiana ni namna ya ku chati chati, kupigiana masimu na nini.
Yeah, exactly. Ndio hiyo, yeah.
Sasa nataka nikwambie kitu kingine. Kwa nini wanaume pia wanaogopa kudate na wanawake ambao ni masingomaza?
Mm.
Ni kwa sababu moja tu ya baadhi ya wanawake akisema sitaki kumtegemea mwanaume kwenye maisha yangu. Ushasikia hizo kauli?
My independent. Mm.
Ushasikia hizo kauli? Sitaki kumtegemea mwanaume kwenye maisha yangu.
Yeah.
Alafu ukikutana naye ni yuko na wanaume tofauti tofauti. Sasa mimi nashangaa hao ni wanawake.
Labda wa marafiki zake.
Yuko mmoja, nitakwambia, yuko mmoja.
Mm.
Nishakaa naye hivi nikamwambia, ndugu yangu, wakati unaachana na bwana wako ulisema hutaki kumtegemea mwanaume.
Mwanaume.
Hivi uko unaniomba hii hela, mimi ni mwanamke?
Vipi?
Baba
Ulikuwa una nia tu ya kumnyima.
Levo, mwanangu anashindwa kwenda shule.
Ah, wakati mwingine masingomaza.
Sasa najiuliza swali. Wewe kwenye kauli nikiangalia video nikamplayia. Never katika maisha yangu sitoweza kukaa na kumtegemea mwanaume. Nikamwambia, au ulikuwa unazungumza hutaki kumtegemea mwanaume mmoja, unataka kijiji cha wanaume.
Unataka wengi kijiji.
Yaani wewe unadokoa huku na huku na huku na huku na huku. So kwa namna moja au nyingine, mwanamke ambaye umeachana na mumeo alafu una mtoto wake, hakikisha unaua mawasiliano yako wewe direct na huyo mwanaume ambaye mmezaa naye mtoto, kwa sababu mwisho wa siku mawasiliano ndio huwa yanarudisha.